Gani? Kwani kila la kheri ni upekee wako.
Majina yote mazuri ni yako, ewe Jehova.
Yako ni neno kutoka kwenye TV, kwenye matamthilia, kijiweni, ama maneno ya wasela. Haleluya. Neno linalotawala masikioni mwako ndilo litakaloinua imani, na hiyo imani itakuwa sio imani original, itakuwa ni imani fake, kwa sababu neno hilo ulilolisikia halina uhai ndani yake, halina uzima ndani yake. Haleluya. Na ndio maana uwe makini sana wakati tunapofundisha neno la Mungu. Inawezekana usisikie maneno yote, ukatoka na neno moja tu mahali hapa. Haleluya. Na hilo neno utakalotoka nalo, nilifundisha Jumanne ya kwamba neno ni mbegu isiyokufa kamwe. Haleluya. Neno ni mbegu isiyokufa kamwe. Ikiwa ikizama ndani yako, jua ya kwamba itazaa matunda. Haleluya. Itazaa nini? Matunda. Na inapozaa, inazaa kwenye upande moja 30, upande mwingine 60, upande mwingine 100. Ndipo unaona mtu anafanikiwa kupitia neno la Mungu. Haleluya. Ndipo unaona mtu anafanikiwa kupitia neno la Mungu. Unipe kusikia. Sema unipe kusikia. Sema unipe kusikia neno lako. Mtu anayesikia neno kama ni mgonjwa, akilichukua neno hilo kwa imani, akaliweka rohoni mwake, neno hilo huwa linageuka dawa. Linageuka dawa. Neno hilo linaenda mahali palipo ugonjwa, hata kama ni ukimwi, hata kama ni kansa, hata kama ni saratani, neno hilo huwa linageuka dawa special, inaenda kukausha kansa moja kwa moja. Ndipo unaona kiwete anasema mimi ni mzima. Haleluya. Ndipo unaona mtu ambaye alikuwa mahututi anasimama, anatembea tena. Haleluya. Nilifundisha siku za nyuma ya kwamba watoto weko tayari kuzaliwa, lakini nguvu ya kuwazaa inakuwa haipo. Leo ninasema ya kwamba miujiza iko tayari kutokea, lakini watu wa kupokea miujiza hawapo. Baraka ziko tayari kutumika ndani ya watu, watu wa kuipokea baraka hawana nguvu ya kupokea baraka kwa sababu masikio yao imefumbwa, haisikii neno la Mungu. Haleluya. Neno la Mungu ni suluhisho ya kila kitu.
Amen.
Neno la Mungu ni suluhisho ya kila kitu, ni jibu kwa kila swali. Una maswali ambayo haina majibu kwa sababu haujatafuta neno la Mungu. Haleluya. Sema amina. Leo ninasimama na neno linasema nguvu itokanayo na sauti. Sema nguvu itokanayo na sauti. Tunaelewana? Sema tena, nguvu itokanayo na sauti. Unajua maana ya sauti? Haleluya. Unajua maana ya sauti? Ni neno linapobadilishwa kuwa chombo, linapobadilishwa ili litoke sirini kwenda hadharani. Neno hili nalolifundisha nikiliweka kifuani mwangu, kwani utalisikia? Lakini ninapotamka kwa uwezo ambao Mungu alimpa mwanadamu, ndipo unasikia nini? Sauti.
Kwa hiyo leo ninaenda kufundisha nguvu itokanayo na sauti. Duniani kuna sauti nyingi. Haleluya. Duniani kuna sauti nyingi, lakini sio kila sauti inabeba msaada kwenye maisha yako. Sio kila sauti inabeba ushindi wako. Sio kila sauti inabeba msaada wako. Sauti ni nyingi, tunazungukwa na masauti. Hata